Hujambo mtazamaji, karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Mtazamaji, ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge unazidi kwenda vizuri na sasa umefikia asilimia 40 tangu ulipoanza kujengwa hadi kufikia hivi sasa. Kubwa zaidi ambalo unashuhudia mtazamaji katika mabadiliko ambayo yanaonekana ni pamoja na usimikwaji wa nguzo za umeme ambazo zitabeba umeme ambao utatumika kuendesha treni yetu. Mtazamaji, hebu tazama nguzo hii. Kama ambavyo unaishuhudia ni nguzo ambayo ipo imara kweli kweli ikiwa imesimikwa. Na nguzo hii mtazamaji ina urefu wa futi 9.5 na ikiwa na uzito wa tani 2.4. Mtazamaji, nguzo hii inatajwa kwamba itadumu zaidi ya miaka 120. Lakini mtazamaji, nguzo hii pia imewekwa madini ya zinc ambayo yanasaidia kuikinga na kutu. Haya ni mabadiliko ambayo mtazamaji yanaonekana katika ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Katika ziara ambayo ameifanya Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Dr. Leonard Chamuriho, amefanya ziara kuanzia Morogoro hadi kufika hapa Soga mtazamaji, ambapo kama ambavyo unashuhudia ameshuhudia mambo mbalimbali yanayoendelea katika ujenzi huo, ikiwemo pia ameshuhudia underpass, kwa maana daraja ambalo litaifanya train itapita juu na magari kupita chini. Na kisha baada ya hapo akaendelea na safari yake. Lakini amezungumza nini kuhusiana na ujenzi huu? Hebu tumsikilize akikiri kuridhishwa na kasi ya ujenzi.
Sana tumeanzia Morogoro, tunakagua hii ujenzi wa hii reli yetu ya kisasa. Kazi inaendelea vizuri. Kama hapa unavyoona reli imekwisha anza kuwekwa, lakini vile vile hata hizi nguzo za umeme kitaalamu wanaziita catenary, ambazo zitabeba umeme ambao utaendesha treni zetu zimeanza kuwekwa. Hapa tuko kilomita 68 toka Dar es Salaam na hali yenyewe unaiona ndio hivi, tunaendelea vizuri. Tumepita kule nyuma kutoka Morogoro, tumeona kazi inaendelea vizuri. Kuna sehemu ambazo uchimbaji udongo unaendelea, kuna sehemu ambazo wanapasua miamba, kuna sehemu ambazo wanajenga madaraja. Tumeona madaraja ya vivuko ambavyo barabara zitakuwa zinapita chini, reli inapita juu. Kwa hiyo kule mjini Dar es Salaam tulikuwa tunaona flyover ya pale ya Mfugale, lakini huku tutakuwa tuna flyover ndogo ndogo, barabara zinapita chini, reli inapita juu. Kwa hiyo hali inaendelea vizuri. Tunawaambia tu Watanzania tuendelee vizuri kuilinda reli yetu, tushirikiane kwa pamoja kufanya kazi vizuri, lakini maendeleo ni mazuri kwa kweli, nimeridhika sana, na tunapokwenda hivi tutaimaliza kwa wakati. Hivyo wale wanaotuletea vifaa mbalimbali wavilete kwa wakati na kwa ubora wanaotakiwa, lakini wote tunaohusika, wanavijiji wa pembeni, tuhusike katika kuulinda na kuenzi huu mradi wetu, kwani ni mradi wetu wote na utatufaa sisi sote. Hivyo tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba unafanikiwa kwa ufanisi uliopangwa.
Naam mtazamaji, katika hatua nyingine, mhandisi mshauri mwelekezi wa mradi Injinia Chedi Masambaji akatuambia kuhusiana na ujenzi unavyokwenda. Je, umefikia asilimia ngapi kitaalam kabisa?
Kwa ujumla sasa hivi maendeleo ya mradi imefikia takriban asilimia 40 tangia tuanze. Kama unavyoona sasa hivi shughuli za ujenzi zimepamba moto, tunaweza kusema Kiingereza wanasema zimefikia kwenye peak. Kwa hiyo karibia kila idara kazi imepamba moto. Kama unavyoona sasa hivi shughuli za kufunga umeme zimeshaanza kwa kuanza kufunga nguzo. Hizi nguzo zimeshapimwa kiwandani huko Uturuki. Vile vile ule mfumo unaitwa catenary wa kuunganisha umeme kutoka kwenye umeme wa TANESCO kwenye treni pia umeshapimwa, na hivi karibuni wataanza kuleta na wataanza kufunga. Kwa hapo ndio mradi ulipofikia kwa sasa hivi. Na vile vile ukiangalia upande wa nyuma yako, upande wa nyuma yetu huku unaweza kuona shughuli za upandaji nyasi zinaendelea kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa udongo wakati wa mvua.
Naam mtazamaji, ama kwa hakika umefurahishwa na taarifa yetu ya habari. Mimi ni Beni Mwanantala, nikushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia, lakini kumbuka pia kutufuatilia kupitia YouTube kwa maana ya TRC Reli TV. Kwa niaba ya Agustino Bulegea, mimi ni Beni Mwanantala, asante mtazamaji.